Kama itakuwa riski tunaweza tukamleta Faisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ukiangalia kama Faisal Salum atarudi namba 8, Aubin Kramo atarudi namba 10, ina maana pengo la Chama halitaonekana. Amefanya mengi.
Hapa.
Asante tu, nashukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Tuko katika kuhamasisha.
Nini lengo kuu la kuelekea katika hamasa hizi? Sababu watu wengi wamejiuliza ilikuwa kama surprise kwa upande wao.
Lengo kubwa ni kuhamasisha wana Simba, mashabiki, hata wale wanachama, ili waweze kukata kadi za mashabiki. Ina maana hii ilikuwa ishazinduliwa zamani na uongozi wetu, lakini walikuwa walihamasisha. Sasa tunahamasisha sisi matawi kama la Karume ya Tobacco, tumeona leo tuje tuwatembelee mashabiki wapenzi wa Simba, wanachama wa Simba waliopo katika maeneo ya vetenari, ili kuhamasisha na wao wachukue kadi za mashabiki hizi zinazotolewa katika benki ya CRDB. Kwa hiyo unakwenda pale katika soko la matikiti CRDB wapo, unaenda kukata tiketi nini kadi yako ya mashabiki, unakuwa ni mwanachama, lakini pia unakuwa mshabiki ambaye unatambulika katika Simba Sports Club. Sio kila siku tunapiga kelele katika vyombo vya habari, tunapiga kelele katika mitandao, lakini ukiangalia wewe mwenyewe hujawahi kuisaidia Simba hata senti 5. Ukate kadi za mashabiki, na wewe hata kama una kadi za wanachama, lakini unakuwa ni mshabiki ambaye unatambulika. Leo hii unaweza ukaikosoa Simba, unaichi kadi cha ushabiki. Lakini pia uongozi mkuu umetuambia mwezi wa 10, mwezi huu, yani mwaka huu, wanaanza kutoa kadi za wanachama, lakini yule ambaye watakayemfikiria wa kwanza ni kuwa mtu ambaye ana kadi hii ya mashabiki.
Kadi ya mashabiki.
Kadi ya mashabiki inapatikana kwa shilingi 12,000 tu kwa hapa, ametoa ofa, lakini ukienda benki unalazimika utoe shilingi 18,000. Lakini kwa hapa tumeomba kutoka kwa klabu yetu na kutoka kwa benki ili watupunguzie yale makato mengine. Kwa hiyo kama utakata leo unaipata kwa shilingi 12,000, lakini kama utaikosa leo utakapokwenda benki CRDB utaikata kwa shilingi 18,000. Kwa hiyo hebu angalia, tumewafuata watu wa Temeke, watu wa vetenari ili waweze kupata kadi zao za mashabiki.
Hamasa ni kubwa kwa hivi sasa inavyoonekana, watu wengi wameshuhudia, mtaa umesimama, watu wakishuhudia jambo ambalo linaendelea kwa hivi sasa. Mshabiki amekuwa na wasiwasi hususan kwenye timu yake ya Wanaunyasi. Baadhi ya nyota wanahusishwa kuondoka katika klabu ya Simba Sports Club, akiwemo Clatous Chota Chama kwenda kwa watani wenu Young Africans. Neno lipi unawaambia mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi?
Kwa kusema kweli Simba tumekosa furaha. Simba miaka yote tunapata furaha, hasa uwepo wa Mo Dewji. Miaka 4 iliyopita tuliweza kuchukua kila kitu Tanzania, katika ardhi ya Tanzania, lakini tulipeleka Simba kuwa katika 10 bora ndani ya miaka 4. Lakini kipindi cha miaka 3 kweli tulikosa baadhi ya makombe katika ardhi ya Tanzania, lakini katika Afrika tulisimamisha bendera yetu tukatoka katika nafasi ya 9 mpaka tukaelekea nafasi ya 10. Au wanaopiga kelele kama wamefanya vizuri waulizwe wako katika nafasi ya ngapi Afrika? Wana nafasi ya 13 si 14. Lakini sisi tumefanya vibaya katika mashindano ya ndani, lakini tumefanya vizuri katika mashindano ya Afrika. Yanga Sports Club wamesubiria miaka 25 kuingia katika makundi ya klabu bingwa. Tena ndani ya miaka 25 wamepata mara moja. Wewe angalia Simba ndani ya miaka 25 hii tumeingia robo finali mara 6 na Super League mara moja. Kwa hiyo iangalie Simba, miaka yote Simba imezaliwa na furaha na itaelekea kwa furaha. Lakini kuhusu wachezaji wanaotaka kuondoka, Simba ni klabu na Simba ni nembo, itakuwepo mpaka pale dunia itakapomalizika. Lakini sisi wachezaji tunaishi na tunafariki. Kwa hiyo tuna wachezaji wanacheza na wanazeeka, sio kama kila siku unamng'ang'ania mchezaji yule yule kila siku, kama Shabalala. Shabalala atacheza mwisho wake ataondoka, Kapombe atacheza mwisho wake ataondoka. Kwa hiyo lazima tuwe na mazoea, mshabiki wa kweli lazima awe na mazoea kama mchezaji anacheza katika timu lakini mwisho ataondoka. Tulikuwa na Emmanuel Okwi, yuko wapi? Tulikuwa na Miquissone, yuko wapi? Kwa tulikuwa na Yondani, leo wako wapi? Tulikuwa na Onyango, leo wako wapi? Tulikuwa na Meddie Kagere, leo wako wapi? Wengi wengi, Musa Hassan Ngosi, Rafael John Bocco, leo wako wapi? Kwa hiyo na wengine wataondoka. Kwa hiyo tuipende timu kwanza kabla ya kumpenda mchezaji, tuipende timu kabla ya kumpenda kiongozi. Hata Mangungu anaweza akaondoka akaja kiongozi mwingine. Tunatakiwa sisi mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba, tuipende timu. Hata Mo leo anaweza akamaliza muda wake akaondoka akaja tajiri mwingine.
Tusipende
Kwa hiyo yule ambaye anaipenda timu atabaki na timu, lakini yule anayependa mtu ataondoka na mtu.
Kuondoka kwa Clatous Chota Chama hakutaleta athari ama pengo katika eneo lile ambalo official namba 10 ambayo anacheza Triple C Chota Chama, na ambapo haionekani mbadala wake katika eneo lile hususan kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lipi ambalo mnalifikiria mpaka hivi sasa? Wananchi Young Africans wanahusishwa kwa asilimia nyingi kuweza kupita na nyota huyo.
Kwanza usiwaaminishe watu au mashabiki wa Yanga kama Chama ameondoka moja kwa moja katika klabu ya Simba. Chama mpaka sasa hivi tunavyozungumza ana mkataba na Simba na unaomalizika tarehe 30. Kwa hiyo bado ni mali ya Simba. Kama ataondoka itakuwa ni makubaliano ya viongozi. Inawezekana ikawa hawajamridhia katika kalba yake ya uchezaji ya kipindi hichi, pengine kocha aliyepo Juma Ramadhani Mgunda hajamuelewa, ndio maana akasema tutafute mbadala wa Chama. Lakini kama atabaki itakuwa ni nguvu ya uongozi na pia ni nguvu ya benchi la ufundi. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunazungumza, Chama ni mali ya Simba, bado hajaondoka na mkataba wake una siku kama 4 mbele au 5 unaweza kumalizika. Tarehe 30 mkataba wa Chama unatamatika. Lakini leo hii hata kama Chama ataondoka, tuna wabadala wengi. Tuna Kramo, Aubin Kramo, wakati yuko Aseki pamoja na Pacome Zouzoua. Pacome alikuwa anakaa katika mbao ndefu, anamwacha nani Aubin Kramo anakiwasisha pale katika dimba namba 10. Kwa hiyo ukiangalia katika uchezaji wa Kramo ni mchezaji ambaye kwanza umri wake ni mdogo, lakini pia ni mchezaji ambaye ana machachari na ni mchezaji anayeweza kuisaidia timu. Kwa hiyo kama Chama atakwenda anakohitaji yeye mwenyewe, basi mimi nasema katika sehemu ya namba 10 Aubin Kramo anaweza akaitumikia kwa uzuri tu, kwa sababu Chama ndio alikuwa anacheza namba 10 au muda mwingine anashuka namba 8. Lakini pia tetesi ambazo nimezipata leo hii, kiongozi wetu, msemaji wetu Ahmed Ally alituambia kama wanamfukuzia, kama itakuwa riski tunaweza tukamleta Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo ukiangalia kama Feisal Salum atarudi namba 8, Aubin Kramo atarudi namba 10, ina maana pengo la Chama halitaonekana. Amefanya mengi sana Chama, Clatous Chama ndani ya miaka 7, lakini Chama huyu tulikuwa naye ndio tumepata nafasi ya 3. Chama huyu tulikuwa naye pamoja na Inonga ndio tumefungwa goli 5. Kwa hiyo mchezaji kwanza timu, baadaye anakuja mchezaji. Kama malisho yake yameishia Msimbazi, tusimbuguzi, tumwache huko aliko akafanya malisho mengine. Lakini ukiangalia Chama anakuja Simba ana miaka 26. Chama mpaka saizi amechezea Simba miaka 7. Jumlisha wewe mwenyewe miaka 26 aliyokuja nao Chama mara ya kwanza na miaka 7 aliyocheza, unapata miaka mingapi? Kwa hiyo unaangalia Chama anaendea mwishoni, lakini sio kama Chama anaendea mwishoni, sisi wenyewe tunamdhihaki. Amefanya makubwa katika klabu yetu, tunamheshimu na tunamtakia kila la kheri kama atakwenda huko anakokwenda. Lakini tuangalie soka la Chama, soka la Simba ndio lilokuwa linambeba Chama, sio Chama alikuwa anaibeba Simba. Uchezaji wa Simba ndio uliokuwa unambeba Chama. Tumemuona Chama kaenda Berkane kafanya nini? Ndani ya miezi 6 wamemrudisha tena Simba. Umeona? Chama alikuwa kabla kuja Simba alikwenda alipata timu Arabuni, lakini hawakumuelewa. Ndio Simba tukaenda tukamchukua. Kwa hiyo Simba sio kama ilibebwa na Chama, Chama ilimbeba Simba, ilimbeba Chama. Kwa hiyo anaweza kaenda pale asionyeshe kiwango kama alichokuwa anaonyesha Chama alipokuwa Simba. Lakini angalia hata nani Luis Miquissone, umeona? Si soka la Simba ndio lilombeba, alikwenda nani, alifanya nini? Akarudi, lakini baada ya kurudi hakuonyesha tena kiwango kwa sababu uzito ulikuwa umeongezeka. Hata Bernard Morrison, angalia kabumbu aliyopiga Simba, Yanga wakamchukua, hakucheza mpira kama ule. Lakini angalia Aubin Kramo ni mchezaji ambaye ana vision, ni mchezaji ambaye ana matarajio makubwa katika soka la Afrika. Kwa hiyo mimi naamini kama Aubin Kramo, kama leo alivyotuthibitishia msemaji wetu suala la Feisal Salum mtoto, kwa hiyo suala la pengo la namba 10 alichokupa Twengelia na Saido. Saido ndani ya miaka miwili angalia alichokifanya. Mwaka jana aliibuka fungaji bora, mara hii aliibuka katika ufungaji bora katika Simba Sports Club magoli 10 na mwaka jana magoli 17. Mchezaji ana magoli 27 ndani ya miaka miwili. Msome Chama na magoli mangapi ndani ya miaka miwili? Kwa nini hatulii kwa Saido, tunakuja kulia kwa Chama?
Master assist.
Kwa nini hatulii kwa Miquissone, tunakuja kulia kwa Chama? Mimi nawaambia wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, tupende kwanza Simba na alafu ndio mchezaji. Hata ukiangalia nani Okra wakati tunamwacha mashabiki waliumia sana kwa soka lake, lakini hao Yanga walijipendekeza kwa Okra, lakini kilichotokea ni deni na hawakumuelewa. Kwa Mimi naamini Chama hata kama atakwenda Yanga, kiwango alichokuwa anakionyesha Simba hatokicheza, na wachezaji wengi tu, hata Emmanuel Okwi. Siku zote mfumo wa Simba ndio unaowabeba wachezaji, sio wachezaji wanaibeba Simba. Mimi nakwambia kweli, mfumo tunaocheza pale Simba, makocha tunaowapata pale Simba ndio unaowabeba wachezaji, sio mchezaji anayebeba Simba. Mimi nasema nakataa kuwa mchezaji anayebeba Simba. Wewe angalia wachezaji wote waliopitia Simba waliofanya vizuri, baada ya kuondoka wamefanya nini? Mbona mwangalie Okra, mwangalie huyu Bernard Morrison, mwangalie Luis Miquissone, umeona, mwangalie Manuel Okwi, mwangalie hata John Bocco wakati yuko Azam na akaja Simba, mwangalie amefanya kiwango gani. Mwangalie hata Aishi Manula wakati yuko Azam na wakati yuko Simba amefanya kiwango gani kikubwa. Mwangalie kina Kapombe, mwangalie kina Shabalala. Shabalala leo kiwango kile aondoka aende Yanga, hatuweza kucheza kiwango kama kile. Kwa hiyo mfumo unaocheza Simba ndio unaowabeba wachezaji, sio wachezaji wanaibeba Simba.
Tumalize na hili tetesi ambazo zimekuwa zikisumbua kwa hivi sasa, yamekuwa yakisemwa mengi, yakiongeleka mengi kwa hivi sasa. Swala la beki wakati wa Young Africans Bakari El Captain Mwamnyeto, kwako unaizungumzia vipi ili anahusishwa na nyie wekundu wa Msimbazi Simba mkiwa mmeweka dau nono kuliko wananchi Young Africans? Kwa sasa ni free agent, mchezaji ambaye amemaliza mkataba. Unaizungumziaje swala hili ambalo kwa hivi sasa limekuwa linachukua nafasi kubwa kwenye soka letu hili la Tanzania?
Unajua swala la Bakari Mwamnyeto ndio lilileta figisu la Lameck Lawi. Watu hawajui. Baada ya kumalizana na Coastal Union, umeona, na